Wa kabila ya Benyamini. Mstari wa 6, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia.
Baada ya Yerusalemu kubomolewa, Mordekai akawa amechukuliwa mateka kwenda kule Babeli. Sasa huyo Myahudi kumbe anaondoka na baraka kama alivyoondoka Yusufu na baraka kwenda Misri, na huyu Mordekai naye alichukuliwa mateka kutoka kule Yerusalemu. Sasa anakwenda kuibadilisha Babeli. Sema amina.
Amen.
Na wewe umeletwa hapa ili kuibadilisha PHM uzima Ukonga.
Amina.
Umeletwa hapa kuibadilisha PHM uzima Ukonga. Sema amen. Jua kusudi la kuletwa hapa. Mordekai alijua kusudi la kupelekwa mateka kule, kwamba itatokea siku moja adha kuhusu Wayahudi, na ndio atakayeweza kuwaokoa kwa kupitia huyu Esther. Sema amina. Sasa wewe unaletwa tu hapa, wewe umetolewa huko, umepiga Lindi miaka mingapi? Iwe unakula panya kule miaka 10, hamna lolote lililotokea. Sasa umeletwa hapa, hapa umeletwa kwa kusudi fulani. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzio umeletwa kwa kusudi fulani hapa. Endelea.
Anasema mfalme wa Yuda ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua. Mstari wa 7, naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake.
Yaani Esther jina la kwanza alikuwa anaitwa Hadasa. Hadasa, mtu lazima awe na majina mawili. Yakobo anaitwa Yakobo, lakini mwisho anaitwa Israeli. Wewe unaitwa jina la pili nani? Maana kama una jina la pili afadhali nikutafutie hapa. Hakuna mtu asiyekuwa, hata shetani nafikiri ana majina mawili. Anaitwa Lucifer na anaitwa nani? Tena yeye sijui matatu. Hata wewe sikilize. Serikali ikitaka ikubane kwenye NIDA inakuambia nipe majina haya. Sasa shetani ana majina haya. Mtaje Lucifer, Ibilisi na shetani. Ya matatu tayari anapata kitambulisho. Tuendelee, tuendelee.
Anasema kwa kuwa hana baba wala mama.
Unasikia huyo Hadasa ambaye ni Esther hana baba wala hana nini? Hana mama. Yatima mlioko hapa simameni na Mungu vizuri. Wajane mlioko hapa simameni na Mungu vizuri, ana mpango mzuri juu yenu. Sema amina, amina.
Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema.
Unasikia naye jinsi alivyokuwa mzuri. Sasa hata wangeshindanishwa na yule Vashti, sijui Vashti alitokea kabila gani, lakini huyu ni Myahudi. Huyu Myahudi ameshinda. Haleluya. Wewe unafikiri hata kama wakati ulipokuwa hujaokoka ulikuwa wanaume wanakupita pita, lakini ukishaokoka haya makunyanzi yote unapigwa shaini yote na Roho Mtakatifu, unang'aa kama kabinti kangu haka, unang'aa. Alafu unakuta watu wanakuja wanasema na mimi napendwa. Huo utakuharibu. Maana lazima uwe mzuri. Hakuna mlokole ambaye sio mzuri. Sema amina. Hakuna Myahudi ambaye sio mzuri. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hata wewe mvulana ulikuwa kila ukisema na binti anakuona kama kichefuchefu. Lakini okoka uone jinsi utakavyong'ang'aniwa kama mpira wa goli, wa kona, mpira wa kona. Uone. Yes, Edward yuko pale. Na Deborah. Wako vizuri, wako vizuri wanangu. Semeni amina basi. Wako vizuri. Haya, endelea. Vizuri.
Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye. 8.
Taka uruke. Endelea tu.
Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esta naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba
Kumbe kuna posho. Unaona kazi hiyo? Unaona jaribini? Atapewa na nini? Na posho zake, posho kama wabunge wanavyopewa posho wakiingia bungeni. Sema amen. Yaani nakwambia hivi, kwa Mungu kuna viposho posho. Usiniambie vinatoka wapi. Yaani kuna viposho posho unapewa ambavyo wala havitoki hapa. Kaa vizuri tu na Mungu, nakwambia kuna viposho posho. Kuna vikampani kampani utakavyopewa. Endelea. Uko mstari wa ngapi?
9. Anasema na vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme, Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Mstari wa 10. Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai
Sikiliza, sikiliza hilo neno. Esta alikuwa ni mtii mno. Aliambiwa na Mordekai, usije ukajidhihirisha kwa watu wowote. Hata ule kufika kwamba amechaguliwa kwamba aingie mojawapo wa mabikira katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya Vashti, hakutangaza mapema. Wewe ukipata ukishaingizwa mahali fulani, mimi nataka utangaze mapema. Lakini Mordekai, mimi ninachotaka, Esta alikuwa mtii. Alichoambiwa na mjomba wake ndicho alichofanya, hakujitangaza mapema. Sema amina. Wengine hatuwezi, tunaambia ikishatoboa huko utajua tu hapa mbele imetoboa.
Anasema mstari wa 11. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake.
Nenda 15.
15 anasema hata ilipowadia zamu yake Esta,
Hata
kuwadia zamu yake Esta,
ilipowadia zamu yake. Kuna mtu anayekwenda kwenye zamu yake mwaka 2025. Kuna mtu ambaye itafika zamu yake. Kama ulikoswakoswa huko, utafika zamu yake. Ilipofika zamu yake kuambiwa sasa unaingia huko ndani kwenye nini? Kwenye mfalme. Ilipofika zamu yake. Na mimi nakutangazia, kama unaumwa, kuna zamu yako ya kupona, kwa sababu kila jambo lina wakati wake, ina majira yake. Haya ilikuwa ni majira ya Esta kuwa na zamu ya kuingia sasa mbele za mfalme. Hapo kamejipamba vizuri, kako vizuri. Sema amina, amina, amina. Zamu yake ilipofika, zamu, andika huko zamu, zamu, zamu. Zamu yake ilipofika ili aingie huko ndani, aingie kwa mfalme.
Binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Sikiliza, sikiliza. Esta alipata kibali kwa wote. Mimi natamka kwa jina la Yesu, wote wanaokuona mwaka unaokuja, uwe na kibali kwao, uwe na kibali kwa bosi, uwe na kibali kila mahali, uwe na kibali hata kwenye kufua nguo.
Amen. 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 Amen.
Wewe unamwambia, wewe kibali. Akawa na kibali kwa watu wote wote. Asubuhi tumezungumziwa, naweza nikawa na kibali kwa Hima, lakini nisiwe na kibali kwa Bahati. Lakini alikuwa na kibali kwa watu nini? Wote. Kwa hiyo unapokuwa na kibali kwa watu wote, wewe ni tajiri, wewe si mtu wa kawaida. Maana kuwa na kibali kwa watu wachache ndio bado utasota sota, lakini kuwa na kibali kwa watu wote. Nikija nikukwambia niazima 1,000,000, kwa sababu nina kibali kwako, unaniambia hizo hapo. Nikija hapa kwa sababu nina kibali kwa huyo, nikizunguka kwa wote nishakuwa milionea. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Alikuwa na kibali kwa watu wote. Nani? Esta. Tuone sifa zake kwamba anafaa kuwa malkia au hafai.
16. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. 17. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye
Yaani mpaka akamsahau tena Vashti. Ye Mungu sikiliza, nigonge nisigonge, nikuambie nisikwambie. Mungu kwa kupitia Yesu Kristo, yeye aliyekuwa analipenda taifa la Israeli kuliko mataifa mengine yote, lakini kwa ajili yako wewe kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, hata hamuangalii tena Israeli, anakuangalia wewe hapo. Pigia Yesu makofi, anakuangalia wewe hapo. Maana unapoiangalia damu ya Bwana Yesu Kristo ina thamani kuliko taifa la Israeli. Gonga hapa. Haleluya. Yaani Esta akafunika wengine wote. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, upate kibali cha kufunika wengine wote. Mtaa unaouza biashara, ufunike wengine wote kwa jina la Yesu Kristo, ufunike wengine
Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi machoni pake na neema viwili.
Akapata kibali na neema. Sikiliza vitu vyote. Unaweza kupata kibali lakini usiwe na neema. Unaweza kupata neema ukakosa kibali. Wote tumepata neema ya kuokolewa, lakini si wote tulio na kibali. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Wote tunaokolewa kwa neema, lakini si wote tulio na kibali. Kibali kinatakiwa ukomae upate kibali. Haleluya. Ukomae na nani? Na Yesu. Ukomae na nini? Na ibada. Faida ya ibada ni kukuvusha utoke mahali fulani uende mahali fulani. Haleluya. Nitaka uishie mstari wa 10 na uko mstari gani?
Anasema 17.
Mpaka 18 au 19.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. 18. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esta. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na utajiri wa mfalme.
Hey! Hey! Esther akasababisha misamaha ikatoka. Na wewe sababisha wengine wapate msamaha. Sema amen. Sababisha wengine wapate msamaha. Hebu mwambie mwenzio, sababisha wengine wapate msamaha. Kwa kuhubiri kwako Injili na ushuhuda wako, wengine wanapata nao nini? Msamaha. Esther akasababisha mfalme akatoa msamaha kwa watu. Huyu Esther alikuwa si wa kawaida. Akafunika mfalme fikra zake za kumwazawaza Vashti zote zikaondoka. Akawa anaona mbele yake Esther tu, mbele yake Esther tu. Na Esther alifanya mambo makubwa mno. Ndiye aliyowafungisha Wayahudi waliokuwepo kule Susani. Akawaambia msile msinywe. Akamwambia mjomba wake tangaza. Wafalme wengine hawafungi na maaskofu. Akasema na mimi nitafunga, nitaingia kinyume cha sheria zilizowekwa na nani? Na mfalme. Maana wakati huo tayari ashaingia ni malkia. Sikiliza, huwezi kuingia kwa mfalme hivi hata kama wewe ni malkia, mpaka akunyoshee fimbo. Sema amina. Anasema kulikuwa na utaratibu wa kuingia mbele za mfalme, kulikuwa na utaratibu umewekwa. Kama sasa hivi ningewauliza nyinyi maaskari, kuna utaratibu wa kuingia Ikulu. Sio Ikulu, sio utembelee kama Kariakoo. Huwezi kutembelea kama Kariakoo. Sema amina. Kama Karume unakwenda kununua mtumba. Hapana. Kuna taratibu za kwenda kumuona Samia Suluhu. Na ukizikosea hizo, ukifika pale usalama wa taifa uko pale, watakukung'uta mirungu kikweli kweli. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu fulani wa kuingia kwa mfalme. Lakini Esther nilikuwa namuona Vashti, sasa na mimi Vashti simuoni. Sasa naona ujasiri wa Esther kuwaokoa Wayahudi. Vashti sasa simuoni, namuona Esther. Sasa hivi simuoni Ibrahimu, sasa hivi namuona Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sasa hivi hatumtaji Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunataja Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anaweza yote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka, sijui na Yakobo, watatu wote wa nini? Yesu anajitosheleza kuwa wetu watatu. Yeye ukimtaja umetaja watatu na sita na saba. Esther. Nani anayetaka kuwa Esther hapa? Nilifikiri mwanaume utainua mkono. Usiinue mkono wewe mwanamume. Ningesema mfalme ndio ungeinua. Lakini wanainua tu popote. Nimesema nani anataka kuwa Esther? Hata mimi takuvalisha gauni sasa hivi hapa. Kile kitabu kinamhusu mfalme, maana Mungu wetu ni mfalme wa nini? Wa wafalme. Sasa kile kitabu kinamhusu mfalme na malkia. Amina. Ndio maana mfalme anapotoa amri yake ukiipinga ni kwamba uko hatarini kupoteza nafasi yako. Amri imetolewa kwamba utoe fungu la 10, unatoa. Ni amri sio amri? Ni amri sio amri. Sasa ukikosa hiyo nafasi ya kubarikiwa unaanza kulalamika, hili kanisa halina halibariki, unakwenda unauzua mchanga. Jana mtu mmoja akaja hapo hapo. Yaani Wambea alisema Wambea. Magembe huyo hapo Majengo sita. Akasema nani anayekudanganya kwamba unapohubiri ukweli watu wanaongezeka? Huyo ni tapeli. Watu hawaongezeki. Yesu mwenyewe alisema hivi, mimi kwa sababu nawaambia kweli mnafanya nini? Sasa mtu anayekuchukia anaongezeka kwako? Hebu funguka tu akili zako. Kanisa linaongezeka wakati Mbali shetani asikie. Eti nimekuja na mchanga. Nikamwambia ardhi, sikiliza walivyo matapeli. Naomba mnisikilize mtu wa Mungu, wanangu nisikilizeni. Ardhi ililaaniwa kipindi cha Adamu wa kwanza. Unalisikia? Kipindi cha Adamu wa pili, hata kama mchanga ungeombewa vipi, bado wewe vitu vyote vinakuwa ni safi kwa hao walio nini? Safi. Na wale wanajua kwamba haya majitu ni majinga, atayozea tu mchanga. Anakudondolea kule kwenye nini? Kwa Adamu wa kwanza. Anasema nani, ardhi ikalaniwa, ardhi ikalaniwa. Sasa Yesu amekuja amefanyika laana. Amefanyika laana je pia juu ya ardhi. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hakufanyika laana tu kwa namna nyingine, mpaka kwenye ardhi iliyolaaniwa Yesu ameikomboa. Sasa wewe unafungiwa mchanga, wewe muhuni, wewe shetani, wewe shetani. Na sitaki kukaa na mashetani hapa. Sema amina. Wajinga wanaliwa na mimi sitaki mliwe. Semeni amina. Na hivi sijui kauziwa na nini, yeye mwenyewe hana hela ya kula. Anasema lakini na vingine tuliuziwa. Uliuziwa na wakati hata hela ya kula huna. Hapa anasema tumieni akili zenu ipasavyo, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa tulikuwa tunazungumza habari ya nini? Esther. Esther alikuwa mwenye akili, alikuwa anampenda Mungu, akapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Sema amina. Akawakomboa Wayahudi kwa kupitia kujitoa. Sikilize, Esther pale anakuwa kama Yesu. Anasema kama ni kuangamia, wacha niangamie. Je, wewe hivyo ukiambiwa na nani uache wokovu, uache kusema neno la Mungu na mkuu wa nchi, si utanyong'onyea? Corona tu ilisababisha wengine wakaingia mitini. Oh, tutahubiria nyumbani, sijui kwenye runinga, kama pasingekuwa na runinga. Hivi hapa tulihubiria kwenye runinga jamani hapa? Tulivaa barakoa, kuna mtu aliingia na barakoa hapa? Kuna mtu alizikwa hapa? Sasa hapa ndio waamini Mungu. Eti oh, kanisa lako waliongezeka ngombe litaongezeka wakati nawafundisha watu kweli. Na wapumbavu hawataki kufundishwa kweli. Sema amen. Wapumbavu ndio hayo wasiotaka kweli, wanakwenda wanauziwa mchanga, wanauziwa mafuta. Eti mafuta yaombe. Mafuta yanaombaje? Hiyo ni ibada ya sanamu. Haleluya. Alafu wana mikono kweli, wameshika vyombo vya habari kwa sababu ya utapeli wa kutapeli watu pesa. Ukiwakuta kwenye nini channel gani utawakuta. Ukienda sijui channel gani utawakuta. Ukienda kwenye redio fulani utawakuta. Na hii ni kwa sababu ya kufanya haraka kuja kwa Yesu Kristo. Hii inafanya haraka Yesu aje. Anasema manabii wengi wa uongo watafanya nini? Watainuka. Mwisho Esther alipata kibali akawa badala ya Vashti. Na mimi nakutangazia wewe utakuwa sehemu fulani badala ya fulani kwa jina la Yesu. Mwingine aliyekosa utii ili mwingine ainuliwe anaitwa Sauli. Sauli. Daudi, mimi nimekuambia.